Hello guys, good morning, good evening, good afternoon. If you are new here, I go by the name Stella Mukami. Karibuni to my YouTube channel. To my new subscribers, karibuni. To my returning subscribers, thank you so much. So on today's video, I'll be sharing a story nikipika pancakes. So here is my ingredient. I have unga. Kavagara is the best. Okay, nimerarua. Kavagara is the best nini? Unga for chapo, for pancakes, for yani inakuanga best of all. Alafu natumia chumvi na sukari. So I don't use mayai because my baby doesn't eat mayai. Kizungu ilikujanga na meli, please. You have to understand me. So situmiangi mayai. So guys, leo nawapea story ya ni story ya married men. Like kwani siku hizi mtu akioa, kwani wenye mko kwa ndoa, kwani ndoa siku hizi mkioa ama mkiolewa lazima mtafute nini huku nje, lazima mtafute watu wengine huku nje. Kwani guys, are you not satisfied? Are you not satisfied? Ama mlifosiwa kuoa? Like sielewi siku hizi what is happening. Unapata mtu ameoa na bado anatafuta kampango kakando na huku nje, like sijui why. Mimi wakati nilikuwanga kwa ndoa, imagine I never cheated. Si maringo, lakini unajua kuna ile unajiheshimu, una get. But siku hizi we, hey, vindu vichenjanga, mambo imechange. Watu wanachitiwa, watu wanadanganywa, and it's really bad. So itakuwa nawaambia vile hata mimi nilidanganywa na married man, two married men. So hawa wasee, okay, tuanze na msee wa kwanza. Huyu msee wa kwanza tulijuania na yeye vizuri. Alinitumianga friend request. Mi nika accept. Mi ku accept nilionanga anakaa like my family member. Unajua sisi tunakuanga wengi. So niliona anakaa kama watu wetu wa place ingine, we sitawaambia ni wapi. So mi nika accept friend request yake na hatukuongeanga by the way, tulikaanga. Mi najua tu ni wetu, naona ana post na like, ana post na post, ana like, na ikaendelea hivyo. So one day jamaa aliamua kunitext na mimi sinajua ni wetu, so I replied. Akaniomba namba yangu, sinajua ni wetu, mi nikampea namba. Hey. So ndo alikujanga sasa after nimempea namba, alianzanga sasa ni kama ananikatia. Mi nikamwambia, "Ai, na by the way naonanga you look familiar. Kwani wewe ni wa?" Sasa nikamtajia sasa huko kwenye nilikuwa nadhania ni yani ni kwa. Akaniambia, "Ya hapana, mi sitoki huko, mi natoka sasa place ingine." Ai, nikaona kumbe huyu si hata sio wetu. So jamaa akaanza kunipromise the world, sijui nini, ati ananitaka, he want to marry me. Ai, but kuna time ingine nilikuwa nimeona amepost, ni kama alikuwanga na ruracio. So mi nilikuwanga zile za ai hapana, wewe si wewe niliona juzi juzi. Mi sikumuuliza but nilikuwa najua alikuwanga yeye alikuwa amepost hiyo ruracio. So jamaa, mi siku accept friend request. Yeah, siku accept chenye alikuwa ananiambia, nilikataanga. After kukataa, sasa jamaa alikuwa anashinda kuni nini, nilikuwa napata text like every time, every day, every time. Ananiambia sasa uliamua aje sijui nini. Sasa one day, hii story ni ya last year by the way. Na huko home kulikuwanga na chale, Wakamba call it chale.
But okay, mi si Mkamba. Watu tunaitanga kiathi. So kulikuwanga na kiathi na huko kwetu. And guess who came? Sasa si nikaona huyo jamaa. But mi nilikuwa nimeacha kumuongelesha. Juu nilikuwa naona sasa huyu ananisumbua na ako na bibi sijui nini. So jamaa kukuja, walikujanga na beshte yangu. Beshte yangu akaniambia, oh, tulikujanga na sasa akamtaja. Nikamwambia fulani, akaniambia na walikuja na bibi yake. Yeah. Mi si nikajijazia. So the guy saw me. Sema kushtuka. Na mimi ni nani? Mi by the way siwezi ati kunini kuaibisha mbele ya watu ati nianze kukuambia oh sijui you did this, you did. Mi sikushindania na yeye. Acha niwashe nini? My meko. So sikushindania na jamaa. But alikuwa anakaa kushtuka. Juu sasa anaona ako na bibi yake, labda naweza ambia bibi yake. He. Sasa hiyo siku ndo nilionanga bibi yake face to face. Na jamaa alikuwa ananiambia hajaoa, hajawahi oa, anataka kunioa. Dear men, ladies, before we accept any man, tafadhali research. Wanaume wameoa siku hizi, sijui ni nini shida yao, wanadanganya. Utapata na mtu anakwambia hata hana watoto. Sasa hiyo mtu ako na watoto wengi. Hey. Sijui kwani siku hizi kwa akina ndoa ni nini inaendelea. So huyo ni wa kwanza. Wa pili na yeye, he, tulipatana na yeye pia FB. Si jamaa akaanza story. So vile alianzanga story, pia aliniambia ana bibi. So jamaa anataka turudi na yeye Nairobi. I'm like, no, sitaki. Guess what? Siku ingine kwa market na huko sasa nyumbani. Mi nilikuwa nimeenda ka nini? Nilikuwa nimeenda market. Sasa mbele yangu naona gari imesimama hapo. Demu akatoka na hii side ingine. Nikaona mwanaume na yeye ametoka sasa anafunga kiatu. So like the guy saw me akashtuka sasa akajifanya ni kiatu anafunga. Mi nilipitanga tu sikuwa najua ni nani. Vile nilipitanga sasa nikapita nikafika kwa soko. Nikiwa hii side na nikaona ile side. I was like, ebu ngoja. Yule si ile that guy wa FB mwenye anashindanga kunisumbua. Hey, wanatembea na bibi. Kwanza walikuwa wamematch. Alafu ati mtu ati anaona mmematch anadhania ati sasa hii nayo ni forever. Wapi watu wanamatch na wanaachwa bro. Hey. Jamaa walikuwa wamematch white na bibi yake. Nikaona ndio mimi sikushindania. After saa tumekaa kaa, jamaa kumbe anakuanga na namba yangu. Jamaa akanitext ati tena anataka kunioa. Nilimwambia shindwa sana. Lakini hizo ni gani? Hebu married men, hebu jiheshimu please. Jiheshimu. Hmm? Huko kwani ulifosiwa kwenda huko? Hakuna mtu alikuforce. Nobody forced you. Wewe ni wewe ulijipelekanga. So vumilia hata kama ni nini inaendelea, vumilia na marriage ya keiko yaku. Vumilia. Aya, si kushinda huku mna.